Hapa panaitwa Uchumi Zone, karibu sana. Jumuiya ya watoa huduma ya mafuta na gesi nchini ATOGS imeipongeza serikali kwa kukamilisha mchakato wa ujenzi wa bomba la mafuta ghafi linaloanzia Tanga hadi Uganda na kuwataka Watanzania kutumia fursa hiyo ipasavyo. Azizi Kindamba ameandaa taarifa hii hapa, inasomwa kwako na Asia Matona.
Eneo la Chongoleani lililopo jijini Tanga ndipo mahala ambapo litafanyika tukio la uwekaji wa jiwe la msingi la ujenzi wa mradi wa bomba la mafuta ghafi litakaloanzia jijini humo hadi nchini Uganda. Mkuu wa mkoa wa Tanga Martin Shigela anasema maandalizi yote kwa ajili ya tukio hilo la kihistoria yamekamilika.
Na hapa hapa ndiko marais wetu, Rais Museveni na Rais Magufuli watakuja hapa kuweka jiwe la msingi. Kwa hiyo tumekuja kuona maandalizi na nafurahishwa kwamba maandalizi yanaenda vizuri. Nijenge tu taswira kwamba wananchi kama tulivyowaeleza, tuwaambie wajiandae. Wajiandae, sio kujiandaa kula, wajiandae kufanya kazi.
Wakati maandalizi ya tukio hilo yakikamilika, jumuiya ya watoa huduma ya mafuta na gesi nchini imepongeza kitendo cha serikali ya awamu ya tano kuonyesha dhamira ya dhati ya kulinda rasilimali za Tanzania na kuendeleza miradi mikubwa kama hiyo.
Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imethibitisha msimamo wake wa kutaka kuona Watanzania wananufaika na fursa zilizopo katika sekta hii.
Wakati huo huo, jumuiya hiyo imesema mradi wa ujenzi wa bomba la mafuta ghafi utakaozinduliwa mwishoni mwa wiki hii unatoa fursa mbalimbali kwa Watanzania zikiwemo nafasi za ajira.
Unatarajiwa kuzalisha ajira ya si chini ya zaidi ya watu 10,000 ambao tunasema ni direct jobs, na kufikia ajira ya hadi watu 30,000 ambao tunasema conducive jobs.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa taasisi ya sekta binafsi nchini TPSF Godfrey Simbeye amepongeza hatua hiyo iliyofikiwa na serikali, huku akitaka mazingira ya uwekezaji yaboreshwe zaidi.
Ninaomba serikali tuendelee kutengeneza mazingira mazuri ya uwekezaji hapa Tanzania, tuweze kuvutia uwekezaji mkubwa kabisa kama huu. Kuna projects nyingine kubwa kabisa zinakuja Tanzania, na ninaomba tuendelee kuwa na mazingira hayo na tuendelee kuwashirikisha Watanzania.
Ujenzi wa mradi wa bomba la mafuta ghafi Hoima hadi Tanga wenye urefu wa jumla ya kilomita 1443 zikiwemo 1115 zitakazojengwa ndani ya ardhi ya Tanzania utagharimu dola za Marekani bilioni 3.55. Unatarajia kusafirisha mapipa 200,000 ya mafuta kwa siku, na wakati wa ujenzi unatarajiwa kuzalisha ajira kati ya 6,000 na 10,000.